Naye awafanye wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini,
wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa,
na walio huru kwa watumwa,
watiwe chapa katika mikono wao
watiwe chapa katika mikono yao ya kuume,
wa kuume, au katika vipaji vya nyuso zao,
au katika vipaji vya nyuso zao.
Tena kwamba mtu awaye yote,
Tena kwamba mtu awaye yote
asiweze kununua wala kuuza,
asiweze kununua wala kuuza,
isipokuwa ana chapa hiyo.
Asipokuwa ana chapa hii. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa anaibuka ibuka tu, anafanya biashara, anafanikiwa, lakini wewe ndugu zako wanakupa mtaji leo, unakufa, wanakupa tena kesho, unakufa, kesho kutwa unakufa. Nisikilize vizuri, ishu ni chapa iliyowekwa kwenye maisha yako, alama iliyowekwa kwenye maisha yako. Kuna watu leo ndoa zao hazifanikiwi kwa sababu wana alama ya kuto kuishi na wanaume. Umeshawekewa alama ya kuto kuishi na nani? Na mwanaume. Mwingine amewekewa alama ya kuto kuishi na mwanamke. Kosa tu uoe mwanamke, mtatifuana ngumi, mtaachana kesho. Alama imewekwa, kosa tu uolewe, ufunge ndoa, tayari.